Kufanya tena. Kitu pekee ambacho waliweza kufanya ni kuwasha mwanga wa tochi tu kwa ajili ya kuwadisturb wachezaji wetu, lakini hakuna jingine ambalo waliweza kufanya hapo. Waliugeuza uwanja Mohamed wa tano kuwa wakatumia muda mwingi kuomba na kusali, hawakuweza tena kushangilia. Ni kwa sababu ya pumzi ya moto ambayo tulikuwa nayo. Simba tunaamini ya kwamba kama sio mpira wa miguu kuwa na matokeo katili, kuwa na ya kwenda nusu finali.
Baada ya mchezo kutamatika, bahati ya kwenda kuzungumza na wachezaji, kuzungumza za kubadilisha nguo, kuhakikisha mnarudisha ile morali yao na akili zinakaa sawa kwa ajili ya michuano ambayo
Kwanza wamepambana sana wachezaji wetu. Tuliwaambia mechi hii pamoja na ufundi wote wa mwalimu, kuamua matokeo ni ari ya kupambana. Alipo mchezaji wa Wydad na mpira, lazima mchezaji wa Simba afike hapo kwa ajili ya kwenda kupress, na wakafanya hivyo. Walikimbia kwa dakika 90, Wydad hawakupata nafasi ya kucheza.
Yes, kikosi cha wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba ndo kikiwa kina wasiri sasa rasmi. Kama unavyotizama Mzamiru Yassin Selemba, lakini na viongozi wengine hawa hapa, Joash Onyango, Peter Banda, Saido Ntibazonkiza Moses Phiri,
Faza Bujumbura urakomeye.
Pape Sakho.
Ahmed yuko wapi kwanza? Lazima ngoja Ahmed aje kwanza, afu mimi ndo nitaongea. Sawa. Ngoja Ahmed aje. Ngoja Ahmed.
Kapteni ukiwa kama
Ngoja Ahmed aje ndo anamuongoza. Kaelekezwa na CEO ndo maana nakwambia. Kwa hiyo msubirini hapa, mimi nitaongea. Siingii na wasubiri. Umeelewa? Kashapewa mwongozo. Akija nichukue hapa hata nani kwenye basi nitashuka. Au sio?
Na huyo ni John Baleke, striker matata kabisa ambaye
Sogeni huko.
Na begi lako au sio? Begi la Morocco. Yes Ahmed, tayari mmerejea kutokana na majukumu mazito. Kwanza tuzungumze matokeo mmeyapokeaje? Lakini nini ambacho pengine mmejifunza katika michuano ya kimataifa japokuwa hamjafuzu kuendelea mbele?
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekipata kule nchini Morocco. Haikuwa matarajio yetu kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kufuzu na tulikuwa tuna kiu kubwa ya kufuzu, lakini bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Kila mmoja ameona mchezo ulivyokuwa, kila mmoja ameona ambavyo tumepambana. Ni matokeo ya mpira tu ambayo yameamua Simba sasa nusu finali, lakini tulikuwa na quality ya kwenda nusu finali, tulikuwa na huo ubora wa kucheza dhidi ya nusu finali. Tumecheza na bingwa mtetezi, tumecheza na bingwa ambaye ni Wydad Casablanca, lakini kila mmoja ameona ni kwa namna gani tuliweza kumdhibiti na tuliweza kuwa bora. Ni basi tu mikwaju ya penati ndio imeamua matokeo. Sisi kama Simba hatuna cha kujilaumu sana, lakini tuna cha kujifunza. Kama tungetolewa hatua ya makundi, pengine tungekaa kulaumiana na kutafuta mchawi, lakini kutolewa hatua ya robo finali kama Simba tunajivunia kidogo, lakini kubwa kabisa tunachukua kama somo kuangalia ni wapi tuboreshe zaidi ili tuweze kwenda hatua inayofuata.
Majirani!